Hiyo ndiyo rufaa yako ya kubomoa ya miungu mingine. Unapookoka au tangu ulipookoka, ndiyo rufaa yako ya kubomoa madhabahu ya miungu na kuishi na madhabahu moja ya Mungu kwenye maisha yako, kwenye kazi, kwenye ndoa yako, kwenye uzao. Unabaki unaongozwa na madhabahu ya Mungu, lakini ni lazima ubomoe madhabahu zingine zilizokuwa zinakuongoza siku za nyuma wakati hujaokoka. Ni lazima ubomoe ili ujenge madhabahu. Na wengi uwaga tunafikiria madhabahu inayomuongoza kila mtu ni hii hapa. Lazima ukatae eti. Wenzio tulishakataa, na wewe kataa kwa jina la Yesu. Anza kukoma, anza kukataa. Tumikishwa na vyote bana. Anza kukataa. Siku moja mimi nilikuwa redioni, nikawa kama nimeboostiwa tu, yani hata mimi nilijishangaa nilipotokea, nikasema mwenye majini yake leo anizuie nisiende kanisani. Mnaikumbuka siku hiyo? Nani alisikia hiyo? Asubuhi ile alfajiri amka na Bwana. Nikasema, ulisikiaga? Nikasema hivi, mwenye majini anizuie nisiende kanisani, nijue majini yanazidi Yesu. Mbona sijamuonaga? Sijamuonaga mpaka leo. Sikiliza bana, ukiwa unataka kufurahisha nzengo, hapo ndio watakukuta unatoka povu barabarani. Sema ukiwa unaamini Yesu ana uwezo na mtumikie Mungu kwa kujua anakupenda. Hujaja kwa bahati mbaya. Amini ulikuja kwa kusudi la Mungu hapa duniani. Kwani ni kubahatisha sasa? Amini tu. Sikiliza bana. Sikiliza. Nilisemaga siku moja, hii ya kuhubiri, alafu redioni unatoka, alafu na hapa wanarusha kwenye mtandao. Wa Nigeria wanakuona, wa wapi wanakuona, unafikiri mchezo wewe? Alafu unasema uchawi ujinga tu, unafikiri mchezo wewe? Elewa tu. Alafu wengine hawatumiagi akili, ukisema wanaona unajidai. Siku na mwingine alisemaga eti najidai. Ajidai wakati badala ya kusema na mimi kuanzia leo nakataa kulogwa kwa jina la Yesu. Alafu yeye anakuona eti unajidai. Najidai. Acha nijidai sasa unione mimi ile maisha. Sikiliza, alafu wewe uishie njiani ukalazwe igalilimi. Tutakuchangia hela ya kukutibisha. Kwani tu na hela si tunazo? Tutakupa tu. Hivi kanisa linakosa kwa hela? Tutakuchangia, si unakaa shagala bagala. Ona kama wewe unatoka Ngoko kabisa kule kwetu. Uongo kweli? Yaani una ruti kutoka Ngoko mpaka huku. Alafu wachawi wa njiani humu wakuguse. Wewe. Wewe. Saa wapi hizo? Mchawi gani? Sikiliza bana. Yaani utoe nauli yako kuja ibadani, kila ibada na kuimba na kwenye zoezi. Alafu eti mchawi kwanza kuja tu nyumbani kwako marufuku. Kukanyaga tu kiwanja cha nyumbani kwako marufuku. Sasa je? Wengine wanaona hii marufuku kete nene boziko kagizaga. Wengine wanasema usiku wa leo tu yamenigaragaza. Yamekuja kuniachia saa 12 wamo humu. Huyu anasema tu badilika mpendwa. Na nina imani Mungu anapenda sana uwe kielelezo cha Mungu, sio kielelezo cha shetani. Watu waone uokovu wako, waone nini kimezaliwa tangia ulipookoka. Mbona ni yule yule wanakuchanja chale usiku umelala. Lazima ubomoe madhabahu, alafu ujenge madhabahu ya Mungu, halafu muamini kwamba mimi naongozwa na madhabahu moja tu. Ulinzi ni hiyo hiyo, uponyaji ni hiyo hiyo, kubarikiwa ni hiyo hiyo.
33. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. 34. Kuwaseta chini kwa miguu wafungwa wote wa duniani. 35 na mwisho, kuipotosha hukumu ya mtu mbele zake aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 1. Wakolosai. Wakolosai 1:13, alafu tutarudi tutasoma mstari wa 10. 1:13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sikiliza. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Alituhamisha kwenye nguvu za giza. Wewe unakaaje kwenye nguvu za giza bana? Unakaaje kwenye nguvu za giza kila siku? Sikiliza. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Sema mimi nimeokolewa. Sema mimi nimeokolewa na nguvu za giza. Sema mimi nimeokolewa. Si unaona wanaongea kinyonge. Sema mimi nimeokolewa na nimehamishwa, sio wa nguvu za giza tena. Mimi naongozwa na nuru. Nuru ndio inayotuongoza sisi. Unapookoka, nuru ndio inayokuongoza, sio giza tena. Nuru ndio inayokuongoza. Turudi mstari wa 10. Mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Sikiliza. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza, sio kumchukiza, mkimpendeza. Hivi Mungu anafurahia kweli tulogologo jamani kweli? Eti? Amna. Sikiliza. Mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Aha, twende Yeremia. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Hapo ndio tunakuja kuvunja sasa zile madhabahu ya kwanza hiyo. Kwa nini tunang'ang'ana kuyavunja? Yeremia 1:10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Nimekuweka ung'oe, ubomoe, uangamize, alafu ujenge wewe kitu kizuri. Ujenge. Na kujenga sio kuanza kusogeza tofali, ni kubadilisha mtazamo moyoni. Si ya kuanza kununua simenti. Simenti huo moyo wako hata koleo moja haliwezi kukaa. Unabadilisha. Huhofii tena mapepo, huhofii tena mizimu. Yaani ona Mungu alivyo. Ukishajenga moyo wako kumpenda Mungu, kupenda ibada, kupenda kujisomea, kupenda kutafakari neno, unashangaa unaanza kuwa jasiri, unaanza kupenda, unaanza kuamini. Yaani unatoka kwenye. Nilimwombea mama mmoja alinipigia Zanzibar. Mwisho Muislamu. Mwisho na mume wake. Wamempenda Yesu. Majuzi ile akasema, na Kiswahili chao si cha haraka haraka. Akasema nimesalimiana na mzee mmoja, tulipoachana tu mkono ukavimba. Nikamwambia kwa sababu umempenda Yesu, unapenda kupona kwa kupitia jina la Yesu, uambie mkono huo uvimbe urudi kwa huyo, mrudishie huyo. Na Kiswahili chake cha haraka haraka, rudisha rudisha, karudisha. Jana akanipigia. Mume wake ni mvuvi.
Acha kabisa. Anasema mkono wa kushoto nakuwa nasikia panauma hapa kwenye mfupa hapa. Ule mwingine umenyauka, anasemaje? Ule mwingine yani acha tu mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamsifu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yani asifiwe sana. Sasa mwenzio anamsifu Yesu yuko Zanzibar. Wewe uko hapa. Tena kule si unajua panaongozwa na Uislamu tu Zanzibar. Uongo kweli? Makanisa ni mara chache sana wanamkubali Yesu. Mimi naona kama Uislamu yana akili, likizidiwa linataka msaada. Sisi umeokoka, wengine wanazindika tupaka adede, hataki kuombewa. Eti anahesabu miaka. Sikiliza. Sikiliza. Hivi ulishagundua kwamba ni kwa nini mtu anaweza akaa amekaa tu huko, akija kupigwa mkono hapa anabinuka? Kumbe kuna siri kwenye kuwekwa mkono. Uongo kweli? Mwanzo kimya huko mpaka ibada inaisha. Wakiitwa wageni wanakuja, akipigwa mkono chali yanaumbuka na kuumbuka. Sasa wewe unaweza ukapambana tu, umeng'ang'ana umeng'ang'ana, lenyewe linafurahi, tulia. Ndio maana hata maroho yanaambia tulia tu, wewe si una miaka umeokoka, utaonekana wewe kama una akili, tulia, ili liendelee kutengeneza uchafu wa lenyewe, liendelee kukufanya mgonjwa. Nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme. Ili andiko ndio linatufanya leo tubomoe halafu tujenge. Kutoka 12. Kutoka 12 23 24. Kutoka 12 23 24. Kwa kuwa Bwana hatapita ili, nitairudia. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile milimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Bwana yeye anakataa Mungu kuruhusu wabaya waingie watuchezee majumbani mwetu. 24. Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele, la kutokuruhusu mbaya aingie akupige wewe kama alivyokataa Mungu. Ulitunze jambo hilo, ni amri kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima uwe na vitu vya kung'ang'ania kwamba nimeambiwa hivi. Unapovunja madhabahu zingine unaelewa mimi naongozwa na hiki, nimeambiwa hivi, sio huyu, sio huyu aliyeingia huyu. Umetoka wapi wewe? Ona mimi yani hata ukirusha huko kakaingia, namaliza show huku nahubiri, hamna cha haleluya, hamna. Wewe umeingiaje tena humu? Yaani huku namwambilia ndani kwa ndani tu humu, nimegoma. Hapa namuinua Mungu, siinui kichomi. Sikiliza, yaani iko hivi, ukija kanisani unamuinua Mungu, sio mchawi, sio shetani. Ish. Acha bana. Sikiliza, sisi ilishatutokea sasa wa kujipima, wakatepetaga. Umejipima. Ish. Sikiliza bana, elewa tu. Siogopi shetani, siogopi wakala wa shetani. Naogopa kumtenda mabaya Mungu wangu asije akaniacha nikaharibikiwa. Huyo hao wengine wote chakala, pumba za kuchomea tofali. Sikiliza. Sasa wewe Mungu unamchukulia kawaida, eti unaogopa majini. Sikiliza, Ogopa kumwacha Bwana. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, ndio utakuwa na akili ukimcha Bwana. Utakuwa na ufahamu wa kugomea hizo roho chafu. Utakuwa na ufahamu wa kugomea mamizimu, mauchawi, majini, kwa sababu unauelewa. Na ndio maana kikasemekana kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Anaheri mtu yule amtumainie Bwana. Na hofu ina adhabu. Wewe jifanye unaogopa uone kama watakuacha. Sikiliza bana, hofu ina adhabu. Kumwamini Mungu ndiyo cheo. Oh, unapanda daraja. Kumpenda Mungu ndiyo cheo cha ushindi. Wewe unajifanya unaogopa kulogwa wakati Mungu humtaki. Nani akulinde sasa? Nani atakulinda? Kama Mungu hujampa nafasi moyoni mwako, utalindwa na nani? Kama Mungu hujamfanya awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8. Na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Sikiliza. Na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Wewe unaona kufungiwa milango ya afya, unaona kufungiwa milango ya mawazo, kwa sababu umelitunza neno langu, hujalikana jina langu. Mlango wa afya huu hapa, mlango wa amani huu hapa, mlango wa ushindi huu hapa, mlango wa kula na kunywa huu hapa, mlango wa kukubalika kwa watu huu hapa, mlango usiofungwa na mtu yoyote huu hapa. Kwa sababu una nguvu kidogo. Nguvu kidogo sio hizi za kwenda kupiga jimu. Nguvu za kutunza neno la Mungu, kukaa unauelewa na neno. Nimeambiwa hivi, mimi ni wa neno. Mimi waga kwa Yesu ni fyatu kwa kweli. Yaani hata ukiniletea mchawi ukamwambia, hey, Ezekiel wako unajigamba, huyu hapo sasa. Hii tunazipanga kwa jina la Yesu, na yeye atasema kwa jina la pepo sijui jini. Atajua mwenyewe. Ehe. Nyie mje mniletee tuzipange na ehe, kama mjanifanya nipande daraja bure. Nikimbetua. Nambitua dakika zilo. Sikiliza. Ilitokea sasa moja liroho yakatokea. Eti nimekuja mimi mwenyewe Lucifer. Nikasema Lucifer. Lucifer kwa Yesu. Lucifer, nikasema haya twende kazi. Kwani nilimchelewesha? Hey, unanichimba mkwala mimi eti nimekuja mwenyewe. Inategemea unaelewa nini kuhusu Mungu. Wewe. Kwanza majini majini tu haya ni hatari mno. Achana na Lucifer, majini majini tu haya, mamizimu mizimu tu haya. Kama wewe hujui utaratibu wa Mungu, yatakuchania mno gauni, yatakuchania mno mashati. Kila siku ni kutapika katapika tu. Sikiliza bana, uwe na ufahamu basi. Uwe na ufahamu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Sikiliza bana, uwe na ufahamu. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema. Wewe unataka mema wakati humpendi. Wewe nani alikudanganya? Tabaki suruali inatela tu, nikusogeza tu. Matundu paka unayamaliza, unaanza kutoboa mengine. Mpende ili akuzalishie mema. Mche Bwana, muamini Bwana, mtumikie Bwana. Wengine ona sadaka huku 200 kwa shetani magana. Uongo kweli? Huku 200 tunawaumbuaka. Chentele.
Anasema wewe ni 200, mjueni huyo 200. Kengele. Anapiga na magoti. Wanazunguka. Anaambiwa naenda katafute mbuzi, anatafuta kweli, mweusi, anatafuta, anatafuta kuku, anatafuta. Ona, sadaka kwa Mungu, imani kwa Mungu, upendo kwa Mungu, muda kwa Mungu. Alafu unamuona. Ndio kuvunja madhabahu hivyo. Unagoma. Sio unazunguka zunguka kama feni. Ueleweki unaelekea wapi? Imani huna, upendo huna, muda huna, sadaka huna. Unasukazuka. Unafikiri Yesu anadalaliwagwa? Udalali ni huko kwenye michele na viwanja na magari. Huku ukweli kutoka moyoni. Hapa ni ukweli kutoka moyoni hapa, ili umuone Mungu. Yaani unajiachia. Yaani unajiachia. Yeah. Unajiachia eti. Unajiachia. Sasa jiulize, Yesu angekuwa hana nguvu huku kuombea kwenye simu usiku, mtu anakupigia simu usiku wa manane. Unamuombea anafunguliwa. Mbona hatujakamatagwa? Na tunapokeaga simu hatuzimagi hata usiku. Unapiga naanza kubwata usiku saa 8. Kwa jina la Yesu mwachie. Yaani Yesu mzuri hivi. Shinda la balila, kanda la bashika, na bakulia, na banya. Yesu mzuri wewe, usijicheleweshe cheleweshe. Leo vunja madhabahu kwa jina la Yesu. Ubaki na madhabahu moja. Madhabahu ya ukombozi na urejesho. Moja tu. Ish. Mimi unaniletea madhabahu za wapi? Ni kweli nilishapita huko duniani, huko nilishapita. Ila sasa hivi wanalia macho tu. Huyu tulikuwa tunamjua. Mangoma tulishakaangalia. Yale ya kinani ya kizamani yale. Sasa hivi sio yule. Nimezaliwa mara ya ni kiumbe, nimekombolewa kwa kitu cha thamani kisichoharibika. Wewe unaharibikaje sasa? Achana na maisha hayo. Zamani tuwaga unakuta mida kama hii unaona, unaangalia viwanja, niende kiwanja gani? Sasa hivi nina kiwanja kimoja cha Yesu. Sema amina. Kiwanja kimoja tu. Sikiliza. Sasa wewe mwenzangu na mimi, rangi mbili, maisha rangi mbili, afya rangi mbili, mawazo rangi mbili, maneno rangi mbili, utatoboa? Kaunguza zilikuwa zipo, kaunguza kwa kipindi cha Nyerere zenye mabaka mabaka zile. Watu wana mifumo yenye mabaka mabaka. Kwa nini usinyooshe tu kikaeleweka mimi nimeokoka? Naishi kwa neno. Ish. Na sifa ya uokovu ni kushinda nguvu za giza. Sio kusema mimi nimeokoka nimebatizwa. Lile licheti, hata sisi tuliopewa licheti la uchungaji alisaidii usiposimama vizuri. Uongo kweli? Kwani utaleta licheti unaambia pepo toka, mimi ni mchungaji nimesoma. Nitakwambia mimi mtu wa Mungu wake nampenda. Akasema kipindi tunamaliza, akasema hilo licheti haliwasaidii. Ni kwa sababu ya mfumo wa kiserikali. Kasimame vizuri na Mungu. Kweli. Tena nikaona kweli kabisa. Acha bana. Unaanza kusema nina degree. Chini linajua degree ya uchungaji. Diploma linajua. Eti mimi na shahada ya uchungaji. Wewe utavimba uvimbe kwenye kiuno ndio utajua huna shahada. Sikiliza. Weka moyoni Mungu. Weka moyoni Mungu. Weka moyoni. Yaani akija Roho Mtakatifu akute kiwanja ni cheupe hamna mwingine. Ndio maana ukiokoka usibebe watu. Beba neno. Roho Mtakatifu akute kuna kitu humu. Wewe umejaza. Mwenye upele yumo, mwenye majipu yumo.
Wa UTI yumo. Kamoyo na kenyewe unakuta kamekondeana, si umejazemo, ni kama wodi ya wagonjwa. Mwenye ukoma naye yumo, na wewe si mkoma sasa. Eti sikiliza, ukiokoka unakuwa na kazi hii, utaona mambo yako yanakaa vizuri. Neno la Mungu linaanza kufanya kazi. Ni lazima uwe na mfumo utakaomfanya adui akuogope. Mfumo ili adui ajue huyu huyu huyu. So unaona kama nyie mlivyovaa hivi, nyie wote tu hapa mkapita hivyo viwanja vya nani kule kule kule, maviwanja yale yale ya starehe kule, nani wanaita nani, hatujafikaga tunasikiaga tu kule kule kwa wavaa vimini kule huko kwenye makumbi huko. Anaweza akakuita kweli, anaweza akakufanisha huyu nitamuita, anaweza akakubali. Atakuita? Hakuiti kwa sababu husomeki hivyo. Sikiliza bwana, sikiliza, husomeki hivyo. Hata pepo unapopita linaona kabisa huyu linajaribu kuvibrate, kukupima kama utatikisika. Hamna, wewe unaendelea tu. Bwana naona Yesu huyu, bwana namuona kama kuna Yesu ndani yake huyu. Wewe ambaye huna Yesu, ukifika pale kwenye makutano, kwenye njia panda pale, moyo ti, bwana moyo umeanza kwenda mbio. Jamani, Mungu kwa kweli nisaidie. Ninasema huyu huyu. Fanya haraka makata, njoo Subiani, kuna mbuzi hapa. Huna Mungu, huamini Mungu. Hofu hofu. Moyo mbona unaenda mbio? Unaenda mbio kwenda wapi? Moyo unakimbiaga. Mawazo. Hofu hofu. Sikiliza bana, ukiokoka kuvunja madhabahu za giza, huogopi uchawi, ndio kuzivunja hivyo. Huogopi kufa kwa ajili ya uchawi, huogopi kufa kwa ajili ya majini, unaamini Mungu yu pamoja nami. Huofi, na ndio kujenga madhabahu. Wewe unahofia matatizo, na ndio maana wewe unazidiwa hata wa hospitali. Maodini ukiingia unaambiwa usitemeteme, utaambukizwa. Uongo kweli? Acha kujifanya uchelewi wewe kupata malazi. Yaani hata kama unasikia uozo, unajifanya kama husikii ili usiambukizwe kirahisi. Hata huku kwa Yesu, hata kama wanasema pale njiani pale nasikia waga kuna jini makata, huna mawazo hayo. Kuna makata kwa Yesu, yaani wewe unapita hiyo hiyo njia. Hii nyumba waga hawakai watu, hiyo hiyo mimi ndio napanga mimi, hiyo watakimbia wao. Sikiliza, na wewe unakimbia viwanja. Hebu niuzie mimi cha bei nafuu cha wachawi kilichoshindikana nikinunue. Ehe, kwa sababu nyie mnalogaga nakinunua kwa hela ndogo. Uone kama nitakimbia. Sikiliza bana, kuvunja madhabahu ni kwenda kinyume na mfumo wa kishetani, ukaenda na mfumo wa Mungu ili Mungu aonekane kwenye maisha yako. Na sio kwamba wewe unawaza kwa kweli Mungu anisaidie tu. Akusaidieje wakati huamini? Akusaidieje? Cha kwanza huamini. Mtu wa Mungu waga anasema hapa, yeye gari yake akiwa na ruti kibati ni kuovertake tu, hawezi mwenzio. Abebe muoga sasa kwenye gari inayokanyagwa spidi kali, kutapika atatapika mno humo, kuja kumshusha pressure imepanda, kisukari kimepanda, na mang'ondi anayo jumla jumla. Hofu, na ndio maana ikaandikwa hofu ina adhabu. Kwa hivyo unapobomoa madhabahu ni lazima ujenge kumwamini Mungu ili upate matokeo kwa Mungu. Nitairudia hii Ufunuo. Na yajua matendo yako, Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Kwa kuwa umelitunza neno langu, ndiyo maana milango yako haitafungwa, milango ya uzima haitafungwa, milango ya ulinzi haitafungwa. Leo nabomoa kwa jina la Yesu. Sema nazibomoa kwa jina la Yesu. Kila aina ya madhabahu iliyosababisha niwe mtumwa wa magonjwa, madhabahu iliyosababisha nisiwe na furaha, madhabahu iliyosababisha niwe mateka wa magonjwa, niwe mateka wa umaskini, leo hiyo madhabahu naivunja kwa jina la Yesu. Sema navunja, sema navunja, sema navunja, sema navunja, sema navunja. Sababu madhabahu ya magonjwa navunja, madhabahu ya magonjwa ya kuua navunja, madhabahu inayozalisha ajali naivunja kwenye maisha yangu. Sema navunja hiyo madhabahu, navunja hiyo madhabahu. Sema navunja hiyo madhabahu, madhabahu ya waganga, madhabahu ya mizimu, madhabahu ya kichawi inayozalisha kuonewa, inayozalisha kuonewa kwa magonjwa, inayozalisha kuonewa kwa ajali, inayozalisha kuchukiwa, inayozalisha kukataliwa, inayozalisha nisiolewe, inayozalisha nisioe. Sema leo navunja hiyo madhabahu. Sema navunja hiyo madhabahu. Sema navunja hiyo madhabahu. Sema navunja hiyo madhabahu. Madhabahu inayozuia nisifanye biashara, madhabahu inayozuia nisifuge, madhabahu inayozuia nisimiliki pesa, kwa jina la Yesu leo navunja hizo madhabahu za umaskini. Leo navunja hizo madhabahu za kukataliwa, navunja kwa jina la Yesu. Vunja, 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 acha mizaa. Vita uwaga ni kupigana kweli kweli. Vunja madhabahu za kukudhoofisha, vunja madhabahu za kukuchelewesha, vunja madhabahu za kudhoofisha afya yako, vunja madhabahu inayodhoofisha biashara yako, vunja madhabahu inayoiba hela zako, vunja kwa jina la Yesu. Vunja, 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 vunja. Vunja kwa jina la Yesu. Vunja kwa jina la Yesu. Maanisha, vunja hiyo madhabahu ya mizimu ya ukoo wako kwa jina la Yesu. Vunja hiyo madhabahu ya Kisukuma, vunja hiyo madhabahu ya Kinyamwezi, vunja hiyo madhabahu ya Kikurya, vunja hiyo madhabahu ya Kichaga kwa jina la Yesu. Vunja, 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 vunja ili ufanikiwe wewe. Vunja, vunja, vunja ili uolewe. Au waliokuoa, hiyo roho ya kipepo hiyo iliyokuoa ikasimama kama mwanadamu, unaingiliwa na mapepo, vunja hiyo roho kwa jina la Yesu. Vunja, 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 vunja hiyo madhabahu ya kucheleweshwa, vunja hiyo madhabahu ya magonjwa. Unakuwa na magonjwa, unatafutia magonjwa, unatafutia magonjwa, kipato chako kinaishia kwenye magonjwa, humiliki pesa kwa sababu unatumia pesa nyingi kwenye magonjwa. Vunja hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Kataa utumwa. Roho ya utumwa ivunje. Madhabahu inayozalisha utumwa, utumwa wa magonjwa, utumwa wa kukataliwa, utumwa wa kucheleweshwa, usijenge uwe na kwako. Vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Vunja hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Maanisha, maanisha, maanisha. Vunja, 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 vunja madhabahu ya ukoo wako kwa jina la Yesu Kristo. Kataa kuongozwa na madhabahu ya mizimu. Wewe ni mwana wa Mungu uliokolewa kwa kitu cha thamani kisichoharibika. Vunja hiyo madhabahu inayoharibu afya yako. Vunja hiyo madhabahu inayoleta migogoro kwenye ndoa. Vunja hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Vunja, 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 vunja. Wavunjie leo, wavunjie leo. Vunja majumba yao, vunja nguvu zao, vunja uwezo wao, vunja kwa Jina la Yesu. Wavunjie, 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 wavunjie. Vunja, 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 vunja. Vunja, vunja madhabahu hizo kwa jina la Yesu. Wavunjie, wavunjie, wabomolee, wabomolee, wabomolee. Waliokufunga leo lazima utoke. Bomoa, bomoa hiyo madhabahu, bomoa hiyo madhabahu ya magonjwa, bomoa hiyo madhabahu, bomoa hiyo madhabahu ya kukaa unapoteza pesa, bomoa hiyo madhabahu ya kutokuuza, bomoa hiyo madhabahu ya kukataliwa, bomoa hiyo madhabahu ya kukufanya uwe tasa. Bomoa kwa jina la Yesu. Wabomolee, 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 wabomolee. Bomoa, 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 bomoa. Vunja, vunja hizo madhabahu kwa imani. Wabomolee, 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 wabomolee. Waliokuchelewesha kuitwa mwana wa Mungu, umekuwa Mkristo jina. Bomoa, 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 bomoa. Yesu aonekane kwenye maisha yako. Bomoa. Yesu aonekane kwenye biashara yako. Bomoa. Yesu aonekane kwenye ndoa yako. Wabomolee, wabomolee kwa jina la Yesu. Bomoa, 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 bomoa. Bomoa mizimu, bomoa uchawi, bomoa uganga, bomoa leo, bomoa leo, wabomolee, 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 wabomolee kwa jina la Yesu. Bomoa vifungo vya magonjwa, bomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Bomoa leo magonjwa ya bomoe, bomoa kila aina ya ugonjwa, bomoa kila aina ya mikosi, bomoa kila aina ya laana, bomoa hizo madhabahu zinazokuzalishia ugonjwa, zinazozalisha mikosi, zinazozalisha umaskini. Wabomolee, wabomolee, wabomolee. Lazima atajwe Yesu kwenye maisha yako. Bomoa, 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 bomoa kwa imani. Wachukie, wabomoe, wapigiza. Hakuna cha mjomba, hakuna cha shangazi. Bomoa kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wabomolee, wabomolee, wabomolee. Bomoa majumba yao, bomoa nguvu zao, bomoa uchawi wao, bomoa uchawi wao, bomoa mizimu yao, bomoa uchawi wao, bomoa hayo majini yao, yabomoe, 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 bomoa, wabomolee, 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 wabomolee. Lazima Yesu atajwe kwenye maisha yetu, lazima Yesu atajwe kwenye ndoa zetu, lazima Yesu atajwe kwenye uzao wetu. Bomoa, wabomolee, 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 wabomolee. Bomoa, bomoa magonjwa, bomoa kansa, bomoa kisukari, bomoa UTI, bomoa, bomoa hayo madonda ya tumbo. Wamekupandia madonda ya tumbo, huli vyakula kwa jina la Yesu. Bomoa, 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 bomoa. Kuanzia leo mtu akikuona muone Yesu. Bomoa, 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 wabomole, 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 wabomole. Bomoa, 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 bomoa. Nguvu za magonjwa, hiyo madhabahu ibomoe kwa jina la Yesu. Magonjwa yasiyoponyeka, hii madhabahu iliyosababisha haya magonjwa ibomoe, na magonjwa ya kuachia kwa jina la Yesu Kristo. Bomoa, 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 bomoa. Leo tunavunja vunja mikataba leo. Tunavunja mikataba ya magonjwa, tunavunja mikataba ya magonjwa, tunavunja mikataba ya mikosi. Vunja, vunja, vunja. Lazima Yesu wa Elibeseli, nyumba ya Mungu, atajwe kwenye maisha yetu. Lazima Yesu atajwe kwenye ndoa zetu. Lazima Yesu atajwe kwenye afya zetu. Lazima Yesu atajwe kwenye kazi zetu. Bomoa, wabomole, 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 wabomole. Bomoa, bomoa, bomoa. Maanisha kubomoa. We bomoa, bomoa mizimu ya uchagani, pigiza leo ikuachie. Wewe bomoa, bomoa hiyo madhabahu inayokulazimisha uwe mateka. Bomoa mateka wa magonjwa, bomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wabomole, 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 wabomole. Vunja, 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 vunja mikataba hiyo.
Biblia inasema siwaiti tena watumwa nyinyi, maana mtumwa hajui afanyalo bwana wake. Vunja, wewe sio mtumwa tena. Vunja, wewe sio mtumwa wa magonjwa. Vunja kwa jina la Yesu. Vunja kwa jina la Yesu. Wewe sio mtumwa wa mikosi. Vunja kwa jina la Yesu. Wewe sio mtumwa wa ajali. Vunja kwa jina la Yesu. Wavunjie, wavunjie, wavunjie. Wavunjie, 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 wavunjie. Vunja, vunja mkataba, vunja mkataba wa magonjwa, vunja mkataba wa mikosi, vunja mkataba wa maskini waliokunenea kwamba hatafanikiwa, amejifanya ameokoka. Leo tunavunja huo mkataba kwa jina la Yesu. Wavunjie, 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 wavunjie kwa jina la Yesu. Wavunjie, wavunjie, wavunjie. Vunja, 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 vunja. Vunja kwa jina la Yesu Kristo. Vunja, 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 vunja. Kataa kuitwa mgonjwa, kataa kuitwa mtumwa, kataa kuitwa mtumwa wa magonjwa, kataa kuitwa mtumwa wa mikosi, kataa kuitwa mtumwa asiyeolewa, kataa kuitwa mtumwa asiyezaa. Kataa utumwa huo wewe kwa jina la Yesu. Vunja, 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 vunja huo utumwa. Wavunjie, wavunjie, wavunjie mikataba ya utumwa. Vunja roho ya hofu. Madhabahu inayokuzalishia hofu ivunje, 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 ivunje. Hiyo madhabahu inayokuzalishia uoga, badala ya kumwamini Mungu unaogopa uchawi, unaogopa majini, unaogopa mizimu. Vunja hiyo roho, vunja hiyo roho, vunja hiyo roho, vunja hiyo roho. Amini kupona, amini kufanikiwa, amini kuna ulinzi kwa jina la Yesu. Vunja, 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 vunja. Vunja kwa kumaanisha vunja, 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 vunja. Vunja mikataba. Tunapokuja kulitaja jina la Yesu ndio liwe kiongozi, mikataba yote imevunjika. Vunja kwa imani, acha kutamka tamka tu navunja. Unawataja mizimu navunja, uchawi navunja, mapepo navunja mikataba yao. Vunja. Hakuna kuongoza biashara yako majini, hakuna kuongoza ndoa yako majini, hakuna kuongoza maisha yako majini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Vunja, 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 vunja. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, umeniamuru kwa neno lako kwamba nisiwe na miungu mingine ila wewe, lakini kuna miungu inayonilazimisha niitumikie. Miungu ya ukoo wangu inanilazimisha, inanifatafata, inafunga kazi zangu, inafunga tumbo langu la uzao, inafunga ndoa yangu. Sema leo, sema leo naivunja. Sema navunja hiyo madhabahu ya miungu ya ukoo wangu inayonilazimisha niongozwe na nguvu ya madhabahu ya mizimu ya ukoo wangu, mizimu ya Kisukuma, sema naivunja. Mizimu ya Kichaga, sema navunja. Mizimu ya Kinyamwezi, sema navunja. Leo navunja, sema navunja mikataba yao, sema navunja, sema navunja, sema navunja, sema navunja, sema navunja, sema navunja, sema navunja kila aina ya mkataba walioniwekea, hata kama walichukua kitovu changu wakakitunza, wakawa wananitaja kupitia kitovu changu. Leo mkataba wa hiyo madhabahu ya kitovu changu, sema navunja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema navunja huo mkataba kupitia kitovu changu, sema navunja kwa jina la Yesu. Mkataba wa waganga walionichukua damu yangu, waliponichanja chale, wakawa wananitaja Kwa hiyo sadaka ya damu yangu, sema leo, sema leo navunja hiyo mkataba wa hiyo madhabahu ya kiganga, navunja kwa damu ya mwanakondoo. Sema navunja kwa damu ya Yesu. Sema navunja na haribu hiyo damu, hata wakiiloga walogeke wao. Sema walogeke wao, sema walogeke wao. Kuanzia leo, mizimu ya baba yangu, mizimu ya mama yangu, yeyote atakayeituma ije kwangu imrudie yeye. Sema imrudie yeye anayeitumikia, anayetoa sadaka kwenye hiyo miungu. Sema imrudie yeye kwa jina la Yesu. Sema imrudie yeye. Sema imrudie yeye. Sema mimi navunja huo mkataba wa miungu na maisha yangu na ndoa yangu na biashara yangu. Sema mimi biashara yangu itaongozwa na jina la Yesu. Ndoa yangu itaongozwa na jina la Yesu. Uzao wangu utaongozwa na jina la Yesu. Utalindwa na jina la Yesu, sio miungu. Sema nakataa, sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu natangaza mbele ya malaika wako kuanzia leo, mimi na miungu. Sema mimi na miungu vitu viwili tofauti. Sema mimi naongozwa na jina la Yesu, naongozwa na neno la Mungu, sio miungu, sio mapepo, sio majini. Sema Baba, ombi langu kwako, ombi langu kwako, jini likitumwa kwangu. Sema jini likitumwa kwangu likuone wewe. Sema likuone wewe, waone nguvu yako. Pepo likitumwa kwangu likumbane na jina lako lenye nguvu. Sema mzimu ukija waone jina lako, sio jina la mikuu, mkuu wa miungu. Sema nakataa, sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema Baba wa mbinguni, sema nabomoa kila aina ya nguvu za giza kwenye maisha yangu. Sema nabomoa kila aina ya madhabahu kwenye maisha yangu, kwenye afya yangu. Napanda neno lako ndio liwe madhabahu yangu. Napanda neno lako kwenye moyo wangu. Kila siku nitaamini kilichotamkwa na neno lako ndiyo maisha yangu. Neno likisema kuniponya, lazima nipone. Neno likisema kunibariki, lazima nibarikiwe. Neno likisema ninalindwa na nguvu zako, naamini ninalindwa, nina ulinzi katika jina la Yesu. Sema enyi madhabahu zinazotokana na shetani na mawakala zake, kwa jina la Yesu, zilizobeba magonjwa, zilizobeba mikosi, zilizobeba laana, zilizobeba ajali, kukataliwa, kutokuolewa, kutokuoa, kutokuzaa, sema leo kwa jina la Yesu na kwa neno la Mungu, sema nazivunja. Sema vunjika kwenye maisha yangu, vunjika kwenye kazi zangu, vunjika kwenye ndoa yangu, vunjika kwenye uzao wangu. Sema vunjika